Hapa ni Habari 24. Tupo leo katika kijio chetu pendwa kabisa cha magazeti hapa Mwembe Yanga. Tupo kwa ajili ya kuangalia kurasa mbalimbali za magazeti baada ya mechi mbalimbali za jana. Unbeaten ya Yanga Da Young Africans imeweza kuingia shubiri. Tunapata maoni mawili matatu kutoka kwa wadau wetu. Mzee, habari bana?
Naam. Mzuri, kwema.
Kwema kama kawaida.
Salama kabisa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mwanachama klabu ya Simba.
Mwanachama klabu ya Simba.
Na pia ni makamu mwenyekiti wa tawi la Chui Temeke.
Mtani wako jana unbeaten imefikia mwisho.
Ni kweli yeye alikuwa hajui kama huu ni mpira. Sawa eh? Na tulikuwa tunamwambia kila siku kwamba ushindi wao wa ujanja ujanja. Jana bahasha imekataliwa Mbeya.
Bahasha imekataliwa.
Bahasha jana Mbeya imekataliwa.
Bahasha imefika mwisho.
Bahasha jana imefika mwisho. Mimi nawapongeza sana Ihefu kwa sababu viongozi wao wa Yanga Afrika, wachezaji wao na mashabiki walishajiona kwamba wao kuudharau mpira, kwamba wao hawatafungwa, na walikuwa wakipiga kelele na wakijua mpira ni dakika 90, mpira una matokeo matatu. Sawa eh? Kila kitu waliweka kwenye mpira lazima Lazima washinde, na jana kimewakuta, anakwenda kufungwa na mtu ambaye anatarajiwa kushuka daraja.
Lazima washinde.
Sasa ndio wajue kwamba huu ndio mpira. Maneno maneno na kelele hazitakiwi. Sasa ligi ndio tamu.
Ligi ndio tamu sasa hivi.
Ligi sasa ndio tamu.
Ligi ndio imeanza.
Ligi ndio tamu. Kwa sababu sisi tumedraw na Singida, tumedraw na Mbeya City, walipiga kelele sana.
Na KMC pia.
Utafika na KMC, utafika kama sisi pengine tuliwaambia tuna ahadi ya kushinda tu bila kufungwa wala bila draw. Sawa eh? Jana umeona viongozi wao wanatakulia pale, Elisa anatakulia. Linaingia goli la pili analia pale, anatakulia pale jukwani. Na bado watalia sana.
Unaiona
Nabi kataka kupigana umeona. Ile moja tu atakupigana na bado hata siku atakapofungwa na mnyama ndipo atakapopigana. Na lazima afe safari yeye.
Kwenye mashindano ya CAF Champions League unaiona wapi Simba Sport Club?
Sisi ni wazoefu na klabu bingwa. Na ndio maana tumepita moja kwa moja kwenda kwenye makundi. Sawa eh? Hatukwenda kwenye best loser kwa sababu tunaelewa mashindano yale yanataka uzoefu, yanataka mbinu na ujanja. Kwa hiyo tunasubiri tarehe 12 tupangiwe kundi letu, tujue tunapambana na nani, tuanze mikakati yetu ya kuhusu target yetu ya nusu fainali.
We kwa upande wako matokeo ambayo mnayopata kwenye NBC Premier League haiwezi kuwapa mashaka kidogo kwenye nani kuelekea mashindano ya CAF Champions League?
Nilichokuambia kwamba Simba kwenye ligi ya Tanzania sisi tunacheza mpira tu, kwa sababu tunaamua kucheza mpira bila ujanja ujanja, kwa sababu unapokwenda kwenye klabu bingwa kama hapa unafanya ushindi wa ujanja ujanja, kule hakuna ujanja ujanja.
Bwana, shukran sana. Nipo na mzee wangu, mzee nani?
Mimi naitwa Jafari Kiwanga.
Jafari Kiwanga. Bwana, tupo na shabiki wa Azam, tupo na shabiki wa Azam. Nani mwananchi?
Vipi mwananchi bwana?
Bwana, vipi bwana? Unaitwa nani bwana?
Shwari, inakuwaje? Mimi naitwa Abdulatif Hamisi Maridadi.
Bana, jana unbeaten imefikia mwisho.
Ndio.
Unbeaten imefikia mwisho.
Ndio.
Ihefu wameweza kufanya jambo lao pale Estate Island.
Ndio.
Vipi kwa upande wako kiwango cha Young Africans kiliweza kukuridhisha?
Okay, Yanga mara nyingi huwa wakicheza na timu ambayo ina defense vizuri nyuma, mara nyingi huwa wanapata tabu. Na nimejaribu kuzungumza na watu wengi na nadhani jana wameliona hilo. Umeona? Ukiangalia hata mechi, nikiulisha kidogo nyuma, ukiangalia mechi ya Al Hilal, umeona? Ukiangalia hata na mechi ya wale Club Africain ikiwa imechezwa katika Club Africain katika kwa Mkapa pale, utagundua kwamba Yanga wakicheza na timu ambayo ina defend vizuri, mara nyingi huwa wanapata shida. Kwa sababu Yanga ni tofauti kidogo na Simba. Wao mara nyingi Yanga hawana viungo watundu watundu kama Okra, umeona, kama Chama, hawana hao aina ya viungo, umeona.
Kwamba Young Africans ikiweza kukutana na timu ambayo imepaki ukuta vizuri, hawana uwezo wa kuufungua.
Wakikutana na timu ambayo ina defend ukuta vizuri, na hawana uwezo wa kufungua kwa sababu hawana viungo wajanja wajanja, sawa eh? Ni kama hakuna ubunifu, sawa eh?
Creativity hamna.
Wanamtegemea Aziz Ki, lakini ukimwangalia Aziz Ki creativity yake ni bado sio hivyo, umeona. Hata kama akaenda akacheza Faisal katika eneo la namba 10, lakini ni bado vile vile sana sana anaweza kuofa magoli, lakini katika ile sehemu ya ubunifu mara nyingi Yanga wanakuwa sio hatari hivyo, umeona. Kwa hiyo narudia tena, Yanga wakikutana na timu ambayo ina defend vizuri, hata huko wanakokwenda watapata shida, kutokana hawana aina ya viungo kama waliokuwa nao Simba, ni wajanja kina Okra, Sako, Chama, umeona, kuwafungua safu ya ulinzi ya timu pinzani, umeona. Kwa hiyo wananchi, kwanza nimefurahi kufungwa mchezo wa jana ili ile unbeaten, umeona, kwa sababu mara nyingi wanafikiria hata uwanjani unaona wanacheza kwa pressure kubwa, Umeona kwamba lini lini. Kwa hiyo sasa hivi ndio mpira sasa utachezwa.
Bana, sasa hivi shabiki wa Young Africans anakuambia mpira sasa hivi utachezwa baada ya jana kufungwa, kwamba sasa watarudi mchezoni, mpira utakuwa mzuri.
Mchezoni ya.
Bana, shukran sana. Bana, mambo vipi?
Bana fresh, mambo namna gani ndugu yangu?
Kama kawaida.
Bana fresh sasa niambie.
Wewe ni shabiki wa timu gani bana?
Bana shabiki ya Simba daba.
Wa Simba damu damu.
Damu damu mwanangu.
Bana, ndugu zetu jana unbeaten imeweza kuingia shubiri.
Da, bwana. Unajua siku zote mpira ni mchezo wa makosa.
Mchezo wa makosa.
Wala wa makosa kwa sababu hata uwe na watu vipi wazuri. Na ndio maana kwenye mpira kuna kitu kinachoitwa kanuni 10 mbinu za soka za mchezaji ndani. Ukizisoma zile kanuni hata ukutane na star gani asipotimiza zile kanuni. Jana Yanga walikuwa wakabi.
Walikuwa wakabi.
Wakabi. Na jamaa walikuwa walicheza kwa nguvu moja. Wakatimiza majukumu yao kwa kila mchezaji, ndio maana jana hakuna mtu aliyeamini kwamba Yanga jana wamepoteza.
Lakini wengine wanasema kwamba jana kikosi cha kwanza cha Yanga hakikuwepo kwa asilimia kubwa. Faisal hakuwepo pale, Moloko hakuanza, Aziz Ki pia hakuanza. Alafu pia kuna Juma Shabani pia naye hakuanza. Vipi kuhusu labda inaweza kuwa ni sababu ambayo imepelekea kufungwa?
Mimi nafikiri kisoka soka asiyejua swala la mpira atasema ni sababu. Lakini asikwambie mtu aliyesajiliwa, yoyote aliyesajiliwa kwenye timu. Lazima inaliko chini ya mikononi mwa mwalimu, anapata mafunzo kila kitu. Lazima mchezaji ambaye anafaa kucheza. Kwa hiyo ni maneno ambayo mara nyingi sana sisi tusiojua mpira tunatumia kauli hiyo pale mtu anapopoteza. Kama wangeshinda kauli hizo zingepatikana? Sizingepatikana ina maana.
Shukrani sana, shukrani sana. Unaitwa nani bwana?
Nashukuru, naitwa Uledi Hussein.
Uledi Hussein. Shukrani sana Uledi. Nipo na shabiki wa Simba Sport Club.
Mnyama wa kugaragara, wa kutupwa, kindaki ndaki, naitwa Saidi.
Mnyama. Bado unaitwa nani? Saidi.
Saidi Mawamba, almaarufu.
Saidi Mawamba. Bana, jana watani unbeaten yao imeweza kufika mwisho.
Kwanza niweze kusema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza tena kukutana na waandishi wa habari, maana mimi ni mtu wa kwenda sana uwanjani. Kwa hiyo unakutana na vyombo vingi sana. Kwa hiyo saa vingine hata sivijui.
Hii hapa ni Habari 24.
Habari 24, okay. Labda niseme kwa upande wa watani zangu kwanza niwapongeze kwa kucheza mechi 49 bila kufungwa, mechi 50 wamepoteza. Ila kingine niseme kwamba mashabiki wa Yanga hapa nishai kuzungumza siku moja hapa hapa kwenye uwanja huu. Nikaambia msiseme kwamba hamna mtu wa kuwafunga. Mpira usizungumzie hivyo. Izungumzie football. Hata Arsenal ilicheza mechi 49, mechi 50 akaja kufungwa na Manchester.
Akaja kufungwa.
Yeah.
Kwa upande wako sasa hivi mpo nafasi ya tatu. Alafu mtani bado ana game moja mkononi na anaongoza ligi. Kwako wewe haikupi pressure yoyote?
Hainipi pressure kwa sababu ligi ni marathon. Ligi ni kama mbio za marathon. Unaweza ukawa umetangulia afu wa nyuma akaja akakupita. Kwa hiyo labda niseme mimi nahitaji tu kufanya maboresho kwenye timu yangu ili iweze kuwa strong. Kwa sababu pale ilipo timu yangu mimi ndo forward yangu imefunga goli nyingi na mimi ndo beki yangu imeruhusu goli chache mpaka sasa hivi.
Bwana, shukrani sana. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Saidi.
Saidi. Bwana, shukrani sana.